Upande wa upelelezi unakuwa unakosa ushahidi wa kuweza kupeleka mahakamani, na ndio maana wanakuwa wanachelewesha hii kesi, kwa sababu ukisema kwamba leo hii watuhumiwa wako ndani miaka 3, alafu unakuja unasema kwamba na watuhumiwa hao wamekamatwa Tanzania, meno ya tembo hayo yametoka Tanzania, eh? Tunategemea asilimia 95 au 99 ya ushahidi wote uko Tanzania, alafu leo unamwambia mtu kwamba anafanya upelelezi au uchunguzi nje ya nchi.
Tarehe ya leo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kuja kuleta ripoti ili kesi iweze kuleta hicho kibali na consent ili kesi iweze kuendelea kwa ajili ya kusikilizwa. Lakini kwa masikitiko makubwa leo tena wamekuja wanasema DPP ameomba upelelezi uendelee kufanyika zaidi. Ni miaka 2.5 sasa tangu washtakiwa wakamatwe na kupelekwa gerezani kama mahabusu. Sasa tunashangaa kuna kesi nyingine ya nyara za serikali ilifanyika ndani ya wiki 2 toka watu wakamatwe huko mjini Mbeya na watu kufungwa. Sasa kama wanaweza kufanya kazi kwa wiki 2 kwa kesi ya nyara za serikali, inashindikana vipi kwa miaka 2 kuleta kuthibitisha kukamilisha ushahidi?
Maelekezo yaliyotolewa na mkurugenzi wa mashtaka kuhusiana na mwenendo wa upelelezi kwenye shauri ni maelekezo ya kawaida kiutaratibu na kisheria. Mkurugenzi wa mashtaka anapopokea jalada kutoka kwa vyombo chunguzi, atakapolipitia ile jalada anachambua ushahidi uliopo, na endapo ataona kwamba kuna ulazima wa kutoa maelekezo ya kufanyika upelelezi zaidi kwa maeneo ambayo anaona yana mapungufu, kisheria anaruhusiwa kufanya hivyo. Kwa maelekezo aliyotoa mkurugenzi wa mashtaka ni maelekezo ya kikawaida kwenye mchakato mzima wa masuala ya kiupelelezi, na kama ambavyo imeongelewa, ni matumaini yetu kwamba upelelezi huo utakamilishwa kwa haraka iwezekanavyo ili shauri hili sasa liweze kwenda kwenye hatua inayofuata ya usikilizwaji.